Amanda, Cheusi, nawapenda sana mabinti zangu, tena sana kupita maelezo.
Abe baba. Abe baba.
Nyumba yangu imebaki na vyumba viwili. Vyumba vingine kama mnavyoona nimeweka wapangaji, na hivyo vyumba viwili ni vya kwenu nyinyi, wewe na nduguyo. Mmenielewa? Ilani yangu katika hiyo nyumba pale mnapokaa, hapa mnapoishi, sawa? Sitaki nisikie au nione kwa macho yangu mmeingiza wanaume ndani, tutagombana. Na mnatizamana nyie, tizamaneni tu, si mnaona kama nazungumza kimasiala masiala, yatakuja kuwakuta. Sitaki nini?
Masiala.
Sitaki masiala na sitaki kuona wanaume wanaingia katika nyumba hiyo, na sitaki marafiki pia, na nisisikie kelele kutoka kwa wapangaji kwamba nyinyi mnawasumbua, mnawakera.
Sawa baba.
Mmenielewa? Tutakuja kugombana kuhusu hilo, sawa?
Sawa baba, hamna shida.
Lakini hata wewe unaonekana kabisa kwa kwamba haupo sawa. Kwa nini unavaa hiyo kofia hivi? Wewe mtoto wa Kiislamu unavaaje kofia namna hiyo? Mmenielewa? Ha?
Ndio baba.
Basi kama mmenielewa ni vizuri, mimi naondoka, lakini pia tutazungumza zaidi.
Vipi mpenzi wangu?
Kama kawa, niambie kipenzi changu.
Shwari, nimetoka huko nimekufuata wewe hapa.
Nakusikia.
Nimekuita hapa nina jambo langu. Nataka nikwambie.
Nakusikia.
Mimi hapa sasa hivi nyumbani nimekabidhiwa chumba cha kukaa mwenyewe peke yangu, yanamaanisha. Kwa hiyo nataka ufanye mpango haraka haraka uje nitolee barua nyumbani unioe, tukae wote.
Ila kweli ulichoongea mpenzi cha kweli. Ila tatizo sasa mimi kuja kukaa tena ukweni. Wewe hapo kuna changamoto tena, afu nyumba yenyewe ya familia.
Kwani kuna ubaya gani?
Unajua nyumba tena za familia.
Nimekuambia chumba nimepewa mimi cha kukaa. Sasa hapo kuna shida gani? Wewe mwanzo ulisema hatuwezi kukaa wote, shida chumba. Ya chumba nimekipata. Ah, kuna tatizo gani hapo? Na wewe fanya mpango wa ndoa, mimi nataka ndoa, nataka watu waje kusasambua hapa.
Unataka ndoa au unataka kuna nini kutunzwa? Maana yake wenyewe wanakaa mjini mimi nawaelewa.
Eh, mimi ndo nataka ndoa hivyo. Maana wenzangu wote wameolewa, leo namtunza huyu, kesho namtunza yule, kesho kutwa yule, bado zamu yangu.
Sawa, ndoa ipo. Ila si ndio hiyo siku tatu tumekaa unaanza kusema wewe nimebana, unaanza kurukaruka, tutakuja kugombana. Ndoa ipo. Mimi sikupingi, sina kupenda kwambia tutaishi wote.
Asa niruke mambo ya nje uko nje nikatafute nini? Mume ninaye ndani. Nje nenda kutafuta nini? Maana wenzangu wote huko wameolewa, huyu katunzwa kabati, sio katunzwa sofa, sio katunzwa nini. Yaani nimebakia mie tu. Fanya haraka bwana.
Ila sio kama nakuoa afu unaanza mambo yako mengi, utakuja kuzinguana ujue.
Wala sina mambo mengi. Huko kinio mbona natulia tu.
Najua mtoto wa mjini akishaekwa ndani anaona na bwana bwana huyo.
Hamna bwana, mimi natulia bwana.
Naanza chenga.
Nataka unifanyie haraka haraka.
Hatimaye tumefika.
Hodi.
Mzee tumemkuta kweli?
Wenyewe hodi.
Hodi hodi. Hodi nyumbani hapa jamani.
Kuko kimya sana.
Baba.
Karibuni jamani, karibuni sana. Mimi nilimuona yule ndege asubuhi wa kijani, nikasema hapa leo nitakuwa na wageni tu nyumbani.
Ndiyo mzee wangu.
Haya, karibuni. Karibuni tuketi.
Shukrani sana mzee wangu.
Karibuni tuketi jamani.
Shikamoo.
Marahaba, hali yako?
Salama. Za hapa.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Hapa nyumbani baba.
Salama mama, habari za huko?
Safi, shikamoo.
Baba, naona mmenenepa nenepa kidogo.
Hapana baba, changamoto tu mzee wangu.
Mili ya kuzaliwa hii, shida zote tulizonazo bado tunanenepa.
Ni kweli lazima mchukue mwili wa baba yenu pamoja na mama yenu. Karibuni.
Naona kimya, si ndugu zangu wako wapi?
Watakuwa wametoka kidogo, lakini wapo. Hawakwenda mbali sana.
Sasa baba, mwanao leo nina shida babangu.
Ndio. Una shida gani mama?
Huko tunapokaa mimi na mwenzangu tumepewa notisi.
Umepewa notisi?
Sasa mwenzangu pia kipato chake hivi karibuni kimeyumba kiukweli, yaani mambo yote ni magumu sana.
Sawa.
Sasa hapa nimekuja na kuomba unisaidie babangu, yaani nisaidie tupate hifadhi.
Sawa.
Na hilo si tatizo. Labda kama ulikuwa na wasiwasi kwamba tukataliwa na baba tutakwenda wapi, mimi ndio baba yako. Mimi ndio baba yenu. Na wazazi siku zote huwa tunawatupia mgongoni. Mimi nitawakataaje watangu? Siwezi kuwakataa. Japo ile nyumba sasa hivi ina wapangaji. Hii nyumba vyumba vyote vina wapangaji. Sawa? Ila kuna vyumba viwili tu vimebaki ambavyo ndio wanakaa nduguzo. Ila hilo mimi nimelipokea, nitalifanyia kazi, basi nitawapigieni simu au hata we mama ukiamua kunipigia mimi baba yako kunikumbusha kuhusu hili, basi si jambo baya zaidi. Basi karibuni sana. Na mimi nilikuwa na maendeleo ya kwenda msikitini saa hizi, ndio nimejiandaa hapa, nataka kutoka, lakini kwa kuwa nina wageni tena, basi nitaenda hata
Kwa kweli ni jambo zuri sana mzee wangu.
kwa ni sanaa kila kitu.
Ni wazee wachache sana.
Hoi.
Baba, heshima yako mzee wangu.
Salama tu. Hapa nyumbani si tatizo, pako salama kabisa. Kwanza imetosheleza katika kile chumba,
Yaani babangu leo ndo naielewa ile kauli ya muungwana akivuliwa nguo huchutama. Naye babangu umechutama.
imetosheleza eh? Basi mimi nashukuru wanangu, karibuni, jisikieni huru kwamba hapa nyumbani sasa. Kama matatizo huko, lakini hapa be free, hakuna shida aina yoyote. Cheusi, Amanda, kuna tatizo hapa. Huyo dada yenu mnamuona na shemeji yenu yule, wana matatizo kule walipokuwa akiishi, wamepewa notice. Tena ile notice dume, unajua notice dume ile kwamba hakuna cha siku mbili tatu, siku nne, siku tano, tokeni nje. Ndicho alichofanyiwa hao ndugu yako pamoja na shemeji yenu. Sasa mimi ni baba yenu na nadhani nyinyi niliwapa vyumba viwili kwa moyo mkunjufu kabisa kwamba wewe utakaa hichi na wewe utakaa kile, lakini kwa siku kama hii ya leo na hapa tunayozungumza, maana yake kwamba Amanda atakuja kuishi na wewe chumba kimoja.
Ah, baba haiwezekani.
Hebu nisikilize basi.
Baba haiwezekani. Mimi siwezi kulala na Amanda chumba kimoja, kila mtu ana chumba chake.
Haiwezekani vipi?
Huyo mwanao ana ndoa yake na mume wake. Waende wakakae huko kwenye mji wao. Mimi silali na mtu kwenye chumba changu. Yaani haiwezekani kabisa.
Cheusi, unavuta bange siku hizi eh?
Sivuti bangi baba, lakini hili haliwezekani.
Litawezekana.
Baba, mimi siwezi kulala na mtu kwenye chumba changu. Umetupa vyumba vitatu, mtu na chumba chake, atalala kwenye chumba chake na alala kwenye chumba changu. Huyo mtoto wako ataenda kwenye mji wake na mume wake.
Wewe unaonekana sio binadamu kabisa. Kwa sababu gani? Hili ninalolizungumza wote tunalisikia hapa. Wote, hata na wewe umelisikia vizuri sana. Je, kama ingekuwa imekutokea ingekuwaje? Ungekuja kwangu au ingekuwaje? Sasa sikiliza nikwambie. Wewe haiwezekani, itawezekana. Kama mimi niliweza kuwapa vyumba na hili chumba kimoja.
Mimi siwezi kulala na mtu kwenye chumba changu, chumba kimoja. Kila mtu ana chumba chake baba. Kwani si ana mji wake na mume wake baba, si akakae huko?
Nisikilize, nisikilize basi, nisikilize, nisikilize. Utaondoka wewe katika huu mji.
Baba, mimi siondoki na chumba changu, sitaki kulala na mtu.
Ndio. Utaondoka wewe kwenye huu mji.
Baba, mimi siendi, hii sio sawa.
Wewe si hutaki kulala na mtu.
Baba, hii sio sawa.
Wewe unataka dada yako alale porini? Eh? Hawa ni wanandoa unavyoona, sio kwamba wameachana hawa. Wamerejea kwa baba yao kama mlivyo nyinyi hapa. Wewe unafikiri hao wangekwenda wapi? Sitaki kuisikia hiyo tabia.
Ah, baba, hiyo sio sawa. Mimi sikubali.
Basi wewe ndio utaondoka. Eh, wewe si unataka kukaa na ndugu zako, wewe ndio utaondoka.
Hivyo ndugu yangu, kwa hiyo ina maana umelizika kabisa baba alichokisema pale. Maana ulikaa kimya tu, nilikuwa na baba jamii peke yangu, wewe umekaa kimya kwa umelizika, si ndio?
Kwa shoga, mimi ningetia hoja gani pale baba mwenye nyumba ashaongea? Eh? Kuna wakupinga?
Ah, mimi siwezi kukubali. Yaani siwezi kukubali kwenye chumba changu. Siwezi kukubali. Nakwambia mimi sikubali kwa sababu mimi nishaongea na mpenzi wangu huko, nishamwambia bwana tuchukuzane tuje tukae, tumeshapata chumba. He, mara he nakuja kutokea. Yaani chumba hata wiki hatujafikisha, mara nakuja kutokea mazonge si manini, yaani ka uchawi.
Kwa hiyo utafanyeje?
Nitajua cha kufanya, lakini kukubali siwezi. Chumba changu nataka nikae mwenyewe, nataka nimwite mpenzi wangu nikae naye. Yaani siwezi.
Kwa hiyo unabishana na baba mwenye nyumba, sio?
Unajua wewe ajabu eh? Haya.
Acha tu ni waajabu, lakini siwezi. Chumba changu nitakaa mwenyewe kwa sababu alikuwa katoa yeye mwenyewe ndo kasema chumba chako chumba changu. Haya tena kisa si wanao wamekuja sio wameshindwa maisha sio nini mimi mwenzangu chumba changu hapana, nakaa mwenyewe na tena na kumchukua mpenzi wangu nakaa naye.
Hayo siyawezi. Nikuachie mwenyewe uyamalize.
Wewe kama umekubali ni wewe, mimi siwezi. Yaani siwezi. Sasa mimi tayari nishakuwa nishampanga mpenzi wangu, tufanye masuala ya ndoa tukae wote. Mara unatokea uchawi mwingine hata si umetokea wapi?
Ndio hivyo mama, hali halisi ndio hiyo. Mwenye nyumba ndo kasema hakuna hata kupinga.
Odi mwenyewe.
Karibuni, karibuni.
Asante.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Vipi baba? Heshima yako mzee wangu.
Imefika. Karibu mama.
Shikamoo.
Marhaba. Karibuni.
Asante.
Asante.
Viti vyetu ndio hivi bwana. Bwana karibu kae hapa. Ngoja nitafute kiti nimletee mama hapa.
We baba, wewe tulia tu hapa hapa. Wewe tulia tu, mimi wewe nielekeze tu chumba gani ambacho hicho hapo, ngoja na mabegi nayo niyapeleke kabisa.
Nitulie. Basi chumba hicho hapo hicho. Aya, fanya hivyo. Karibuni sana.
Vipi?
Mimi tuna yenye shida.
Hiyo unakaa nayo sio? Sawa, najua nyinyi mambo yenu.
Za hapa baba.
Salama mama, karibu.
Asante.
Karibu, karibu, karibu.
Nashukuru.
Umesema chumba kipi?
Hicho uliko kwenda huko ndo kwenye stuli huko.
Amjambo hapa.
Sisi hatujambo.
Za siku nyingi.
Tunamshukuru Mungu.
Mpo?
Karibu, karibu mama, karibu.
Tunaongea tu kwenye simu.
Hivi kweli tulikuwa tunaongea na wewe? Mimi sijui. Mimi napataga hizo sauti za kike lakini sijui ni nani, sijafahamishwa fahamishwa.
Karibu ukae hapo.
Asante.
Karibu sana.
Asante baba.
Kijana wangu dume la mbegu.
Baba, huyu binti ambaye unayemuona hapa niliyofika naye ni mke wangu.
Ndio. Wow.
Mke wangu ambaye huko huko ambapo nipo kuwepo huko. Kwanza napenda nikuombe kwanza samahani, maana sijakuta, yani sijataarifu swala langu lote kuhusu swala la ndoa na mipangilio yoyote. Naona kwa nimefanya mambo faster faster tu ghafla ghafla.
Na umefanya kosa kweli? Umefanya kosa lakini kwa sababu ndio hivyo. Haya.
Ya, ila kutokana na vipengele ambavyo vilivyonikamata ndio maana nikaamua nifanye hivyo. Ya, nilijua kabisa hilo kwa ninakosea. Ila kitu chengine ambacho ninachotaka kukwambia kwa mimi ujio wangu mimi hapa, kwa usione kama niliondoka hapa, nikwambia kwa naenda kutafuta maisha huko ambapo nipokuwepo, nilipokwenda huko Mererani, ndio maisha ndio nimepata na mpaka nimeamua kwa nifunge ndoa.
Ndio, ndio.
Na si unajua tena maisha sasa hivi vijana sisi ukiendaenda ovyo ovyo kuna maradhi mengi. Umeona, nikaamua bora mwisho wa siku nichukue mwenza tufanye hilo jambo ambalo analihitaji Mwenyezi Mungu.
Ya, nimemuona na mke umeniletea kweli.
Ya.
Nimemuona mama, karibu sana.
Asante sana baba, nashukuru.
Na ana dada zake huyu.
Aliniambia.
Alikwambia eh?
Baba, ila mimi nimekuja hapa sio kusema labda nimerudi nipo vizuri na maisha yangu, ila maisha tu mambo tu yamenipiga teke.
Ndio. Wewe rasta zote hizo kunenepa kote ulikonenepa mwanangu, unaona unataka kunipiga sound effect tena saa hizi unaniambia ni vibaya.
Sikia, haya maisha ambavyo unavyoona hivi ni kwa ajili ya mkweo kwa jinsi ambavyo unavyomuona hapo.
Ndio.
Maana bila yeye mimi nisingekuwa nipo na nawili kiasi hichi. Umeona, japokuwa sina kitu lakini yeye ndo faraja yangu, kwa hiyo lazima ninawili mimi.
Na siku zote Mwenyezi Mungu anasema ukioa, kuoa ndio suna na ukioa ndio faraja yako.
Yeah.
Hiyo mimi nalielewa.
Sawa sawa.
Mimi si wewe watoto wangu nyinyi mko ngapi sasa? Huu ni ufahari kwa kweli, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo hilo jambo mimi wala siwezi kukupinga mwanangu.
Nashukuru kusikia hivyo, nashukuru sana.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hilo baba, si tumekuja hapa tunaomba hifadhi.
Ndio.
Nimerudi nyumbani na nimerudi na mke wangu, nije kukaa hapa, kama nikikaa sawa tu nirudi huko katika mishemishe zangu. Maana huko kwenyewe mambo yamekuwepo si mazuri.
Huo mtihani. Ukisikia ukubwa jalala ndio hiyo.
Na ndo hivyo, na ndo maana kwa wahenga wenyewe wanakuambia kwa mtoto kama design ya kinyea mkono si sharti ukate.
Hivi unajua mimi kichwa kinaniuma sana hapa mwanangu. Lakini anyway, mimi najua nyinyi ndio mmeingia sasa.
Hapo mlipo mmekuwa mmechoka. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba mizigo mmeweka chumba gani?
Mizigo chumba kile pale.
Hiki chumba cha kati hapo.
Hicho na ambacho nilichotoa story.
Ah. Vizuri pia. Basi naomba uniachie nafasi kuhusu hili kwa sababu si jambo la haraka na nyinyi mmefika mpo nyumbani. Tutazungumza tu baadaye.
Ah, sawa, hamna shida.
Sawa.
Hamna shida. Mage ndo mkweo huyo hapa.
Nashukuru sana kumfahamu baba.
So Umekuja tu umeona tu hivi hivi na familia yangu pia nyingine.
Na mimi nashukuru pia mama.
Nashukuru sana.
Huyo ana dada zake, ana wadogo zake.
Aliniambia?
Alikwambia eh? Basi ndio.
Niambie.
Samani, nilikuwa naomba nikuulize. Vipi? Unaishi hapa?
Kwani utakuwa mgeni hapa eh? Hebu jifunze kutofautisha kati ya msalaba na jumlisha. Mimi ni mama nyumba wako, sawa?
Samani, unajua mimi ishi zangu ni natoka usiku narudi usiku. Kwa hiyo kuna watu wengine nakuwa siwezi kuwafahamu.
Basi sawa, ndio ushanifahamu.
Nashukuru. Lakini samani, nilikuwa nina shida kidogo. Naweza nikapata namba yako ya simu?
Mimi mke wa mtu ujue kuna mafuta. Hey.
Haina shida. Chuma peke yake ndo kinaliwa na kutu.
Sasa nahitaji kuna password.
Sorry.
Okay, poa.
Naweza nikapiga muda wote.
Utakaposema shida yako nitakwambia ni muda gani sahihi wa kupiga. Sawa?
Sawa, asante.
Okay.
Lakini Mungu amekuumba.
Wewe Mungu kwa kufinyanga muone kwanza.
Simama kwa.
Vipi tena?
Unatokaje hivi? Mbona hujanitumia message kama unatoka?
Sikia, sawa. Nimeamka leo siko sawa, nimevurugwa sana, nina mambo mengi kwenye kichwa changu. Alafu nimeshindwa kuacha mlango wazi kwa sababu gani? Na wageni baadaye watakuja pale nyumbani, wakikuta ndani itakuwaje?
Shida ni wewe. Ungenitumia message mimi ningejua kwamba unatoka, haupo nyumbani. Nilishakwambia nataka nje nifanye usafi, nifue mle ndani.
Alafu sikia nikwambie, hilo swala la usafi, sawa? Hivi babako siku akija kujua kama wewe pale unaingiaga mule ndani unajifungia, unafanya usafi, unafua, itakuwaje? Alafu nishakwambia mapenzi yetu inabidi yawe ya siri. Kwa unashindwa, unavuka mipaka sasa hivi, unakiuka maagizo ambayo tumewekeana.
Chito, lakini sio hivyo bwana. Unatokaje kimya kimya hivi unaniacha hivyo? Ah, sawa, unakwenda unarudi saa ngapi?
Amanda, simu zipo, nitakupigia simu, simu zipo. Kwani simu zipo kwa sababu gani?
Ah, basi nenda.
Okay, nafikiri siku nyingine, si ndio?
Sikia Chito, hiki tulichokifanya naomba kibaki kuwa siri baina yangu mimi na wewe. Pale nyumbani mimi naishi na mume wangu na ninampenda sana. Hata hivyo sitaki kumdhalilisha babangu.
Sasa Ashura, Kimfano mimi natangaza, namtangazia nani? Na maana nimekuwa mtoto mdogo, umefikia tu unanidharau kiasi hiko. Japo muonekano wako na show zako ni vitu viwili tofauti. Yaani ile michezo kwa unaniletea pale kwenye ile 4 kwa 5 si 3 kwa 4. Hakika. Yaani nimeenjoy sana. Yaani nimeenjoy sana, sikutegemea. Yaani kama ningekuwa na nyumba ya ulisi, ningeiba hati kwa baba ili nikuletee ujue mwenyewe nyumba utaiuza bei gani. Sio kwa kunichanganya kule.
Hata hivyo usije ukanichukulia mimi mara sana kwa sababu nimekukubalia mapema. Ni vile tu nahisi kama damu zetu zimeendana. Ila naomba uheshimu ndoa yangu kwa sababu ninampenda sana mume wangu.
Sawa, nimekuelewa. Lakini sasa kwa mfano ndo nataka tena, tunafanyaje? Mwenzako nishakolea, eh? Ushanionjesha asali, nataka nichonge mzinga Ashura. Eh? Alafu inavyoonyesha kungwi wako alisikiliza vyema mafunzo kwa kungwi wake, na ndio maana aliweza kutengeneza kifaa hodari kama wewe. Kiukweli, yani sijategemea, unanifanya nikuangalie mara mia mia na bado sikumaliza.
Kwa kweli hata usiongee zaidi hapo, kweli nitakuona muongo. Mimi sitaki mambo yako. Imetosha bwana.
Basi fanya hivyo, nitakucheki au? Oa. Mimi nitaondoka, unajua unaniweka sana, alafu hapa njiani unanicholesha. Fanya fast basi, unakuja muda wote, unakuja ufiki tu. Ah. Leo unatembea unajivuta, unaniweka tu mimi muda wote nakusubiri wewe.
Hivi Tito, haya mapenzi asili mpaka lini? Unaonaje tu nimwambie kweli baba ili tuwe huru?
Amanda, Amanda nisikilize. Yaani ukishamwambia baba yako huo ndio mwisho wa mapenzi yetu. Sawa? Kumbuka ndoa ni kama mkataba. Nitasema vipi mkataba bila kuusoma? Eh? Natakiwa nijipange, nifanye maamuzi, nichukue hatua. Mbona unaforce sana ndoa? Why unaforce sana hii ndoa? Tatizo nini? Nataka niuzie mbuzi kwenye gunia?
Hivi Chito, mimi na mambo tunayoyafanya si kama mke tu na mume. Shida nini kama chumba unacho, vyombo vya ndani unavyo? Chito, nahitaji unioe bwana. Mapenzi ya asili hayana raha hata kidogo. Kujificha ficha hivi kama mijusi.
Nisikilize Amanda, eh? Kumbuka mimi pia na mipango yangu ya maisha yangu ya baadaye. Isitoshe nyumbani mimi nategemewa. Alafu baba alishaniambia at least kutaka kuoa, oa mwanamke mwenye elimu au hata kidato cha 4 au cha 6. Eh? Wewe unaniambia kabisa, oh, mimi mpaka namaliza la 7 wazazi wangu walipata shida sana kunisomesha. Na mabila hivyo usingemaliza. Si ndio manake? Inamaanisha ulikuwa mtukutu. Sasa mimi kwenye ndoa tutawezana?
Chito, unanitusi. Chito, unanitusi. Tunapoelekea hapo sipo. Mambo ya elimu na mahusiano yameingia vipi hapa? Mbona ukiwa kitandani usemi kama kuna kutoa na kujumlisha? Mara ho baby nasikia utamu, mara kimepanda kimeshuka. Wewe.
Kama unataka tuendelee na mapenzi yetu, iendelee kuwa siri. Nimeshakuahidi nitakuoa, nitakuoa Amanda. Mbona unakuwa mbishi? Mimi na haraka na kufanya mambo yangu. Ah.
Vipi Shem?
Ah, karibu sana shehe.
Poa, naona leo asubuhi asubuhi, maana si kawaida yako ujue.
Ah. Inanibidi niwe hapa kaka. Shemeji yangu. Yaani nashindwa kujua ni wapi nianzie kukueleza hili. Ni kwa sababu nimekuja kukaa ukweni? Ni kwa sababu mambo yangu yaliyumba? Ya, ndio nachokiona kwa sababu kaka, kwa mara ya kwanza mwanamke wangu analala nje na mimi. Mke wangu mimi ninavyompenda na kumheshimu, leo mke wangu analala nje. Nimejaribu kupiga simu sana shemeji yangu. Mara ya kwanza zilikuwa hazipokelewi, nikajua labda basi kuna changamoto. Ni hivyo kukaa ukweni, hatua ya mwisho napiga simu haipatikani kabisa kaka.
Ina maana shemeji, dadangu Ashura amelala nje hajalala ndani? Kiukweli yani iso sawa. Na hii hapa yani ni lazima umfikishie baba. Umwambie kwa jinsi ambavyo anavyofanya Ashura.
Hapana. Shemeji, hapana. Kwa kuwa ni mara ya kwanza anafanya hivi, mimi nafikiria tungempa nafasi. Ninahisi kabisa nina wakati wa kukaa kujua. Yawezekana. Hapana, usimwambie baba. Usimwambie baba jambo hili. Acha nikabiliane nalo, nitalimaliza mwenyewe tafadhali.
Shemeji, kwako ili swala wewe unaliona dogo, ila kwangu mimi ili swala ni kubwa. Hivi Mkeo analala nje, alafu tena simu zake zote unamtafuta hapatikani, uona ni rahisi rahisi tu. Light kama ingekwepo mimi mke wangu ananifanyia mimi kitu kama hichi. Yaani kiukweli yani wewe shemeji mwenyewe ungekuwa unaniamulizia hapa katika huu uwanja. Kwa jinsi ambavyo ningemfanya kiukweli yani. Mimi siwezi nikafumbia macho upumbavu kama hivi. Umeona kitu kama hichi. Alafu tena inategemea ni mkeo. Ai, yani lazima mimi nitamwambia.
Hapana Ninja. Hapana Ninja. Ninakuomba, naomba nikuonye kabisa Ninja. Usithubutu. Mwanamke wangu namjua vizuri. Na isitoshe mwanamke wangu nampenda sana. Na hata yeye anajua. Wewe kumhusisha baba mkwe jambo hili itakuwa ni shida kwangu pia. Utafanya mambo ya mengi sana kaka. Tafadhali, heshima. Shemeji nakuheshimu tafadhali. Usimwambie baba.
I say shemeji, kweli wewe una roho.
Usimwambie baba. Please, acha nipambane nao.
Okay. Sawa, mimi nimeshakuelewa shemeji yangu, maana mimi siwezi nikafanya kitu kama hicho ambacho wewe haukihitaji.
Sawa.
Ushapata kifungua kinywa lakini?
Uko sawa. Uko sawa shemeji yangu. Yaani kifungua kinywa cha nini katika hali nilionayo? Ninaanza vipi kula yani katika hali nilionayo mwanamke wangu analala nje? Kaka. Kweli uko sawa? Wewe unaweza kula? No, unaweza kula?
Sikia. Sawa. Najua tu upo katika hali hiyo tu, hali ni ya kawaida na isitoshe ujue kwa kuna maradhi. Leti kama hujapata kitu ambacho cha kupasha tumbo joto nani kwa wakati, mwisho wa siku unaweza ukapata hata vidondo vya tumbo. Mimi nakushauri kitu kimoja hivi. Kaangalie chochote kile ambacho utakachokiona kwa kipo sawa kwako jikoni kule. Ingiza tumboni ili mradi tu upashe tumbo joto.
Kaka.
Ama kweli wanaume si tupo tofauti sana na tunatofautiana. Hivi mwanamke analala kalala nje, alafu tena wewe mwenyewe hauna hata taarifa yoyote ile, na ukimpigia simu hapatikani. Laiti kama ningekwepo mimi, mke wangu ndo ananifanyia mimi mambo kama hayo, I say hapa pata, yani pangechimbika. Yani pangechimbika kabisa. Hata siku moja mimi siwezi nikakubali upumbavu kama huo.
Si tunapita hapa?
Jamani, tunapita hapa tunaenda wapi? Tunaenda kwako au tunaenda wapi?
Baby, tuko kwa tumeongea kwamba tunaenda guest ya? Kwangu tena imekuwaje?
Sikiliza Chito. Nimekuchangia hela ya kodi, lakini bado hutaki mimi nipajue unapokaa. Unamaanisha nini? Haya, mimi sitaki kwenda guest. Kama utafanya kichochoroni fresh, ila guest siendi leo.
Nisikize baby. Sawa. Mimi nakuelewa, tena nakuelewa sana kuliko hata unavyofikiria. Pale ninapoishi, cha kwanza, yule mwenye nyumba yangu hajaoa. Mimi nahofia atakutongoza. Alafu cha pili, pale kuna mambo mengi sana ya Kiswahili ambayo hayaendani na wewe bebi wangu. Nivumilie, si bado miezi 4 tu. Mimi namaliza kodi yangu nahamia sehemu nyingine. Na kuahidi hapo nitakapohamia nitaishi pamoja na wewe kwa raha burudani mama.
Chito, sikiliza. Mimi sio mtoto mdogo sana. Alafu nikwambie kitu. Rafiki yangu ninaishi naye zimebaki wiki 2 aondoke. Haya, wewe unavyohisi mimi nitabaki kwenye mazingira gani? Au hela ya hostel utanichangia wewe? Utakuwa unanilipia wewe?
Sawa. Haina shida, mimi nimeshakuelewa. Baada ya hizo wiki 2 nitakuwa nimeshapata jibu nini cha kufanya. Sijui umenielewa?
Chito, naomba nisikilize kwa umakini. Sio shida zangu mimi kukuachia wewe kodi, sawa eh? Afu mimi nikaenda zetu kwetu. Maana kabisa najiona kabisa nakuwa kama vile mzigo kwako na kulazimisha tuishi pamoja kwa nini? Kwetu mimi nakula, nalala, sio shida zangu. Kokote naenda sio shida zangu. Kama unahisi mimi nakupa mzigo wewe, niambie.
Sasa huko kote tunafika kufanya nini baby?
Nakuelekeza maana sikuelewi.
Hamna, usifike huko. Mimi simaanishi hivyo.
Yeye unamaanisha nini?
Okay, sawa. Namaliza huu mjadala. Baada ya hizo wiki 2 mimi nitakupeleka nyumbani tutaishi wote. Maana ishakuwa lawama kwa upande wangu.
Chito, mimi sio kwamba nakulaumu. Sikulaumu.
Kwa sababu sikuelewi. Mimi kabisa najiona kabisa nimekuwa mzigo kwako. Kila ninavyokuambia nipeleke, oh Uswahili mwingi sijui nini, sipendi. Aya.
Nafikiri nitakuwa nimeshakata mzizi wa fitna. Maana da ishakuwa lawama. So tunafanyaje? Pita hivi. Tunaenda guest ya?
Unazingua ujue.
Nini? Yaani toka kule unanivuta. Nini shida?
Hivi Lasi mume wangu, kwa ulivyomwambia baba akanisema umeenjoy, si ndio?
Ashura. Ashura, nishakwambia siwezi kufanya upumbavu kama huo. Hivi umenisahau vizuri, sio? Umesahau siku nilokupiga mpaka ukazimia. Ikapelekea siku wiki mbili mfululizo ukiwa unaumwa. Ashura, tokea siku hiyo niliapa kutokufuatilia shughuli zako zozote. Kwa nini kila wakati unanisumbua? Unacheza na hisia zangu, sio? Eh?
Sasa kama wewe hujamwambia, ye baba akajuaje? Utakuwa umeshtaki Lasi.
Ashura, Ashura, Ashura. Nakuita tena. Ehe. Siwezi kufanya ujinga kama huu. Unanifahamu vizuri, unazijua vizuri hasira zangu Ashura. Na nikikasirika hapa sifikiri kama kuna mtu akuja kunituliza. Na ufahamu kuwa mimi sio mtoto mdogo. Kama sikutaki nakwambia. Yaani kama naweza kuvumilia maumivu unayonisababishia wewe, ni kama sikutaki nikiamua sina kuamua nakwambia kuwa sikutaki. Maswali yao kauliza ndugu zako kule. Na usirudie tena kuniuliza upumbavu wako. Puzi wewe.
Yaani mambo ya mimi ndo nilikuwa siyataki. Ndio maana nilikuwa sitaki kurudi nyumbani, napajua. Eh? Yaani mtu anashindwa kufanya mambo yake. Kazi kunifuatilia fuatilia. Wafanyege mambo yao jamani. Na siku nikija kumjua huyu kidudu mtu. Hey, nakwambia atanitambua, atatoka kwa mjambaji, ataenda kwa mtema mate, atanijua kama mimi ndo Ashura.
Baby.
Chito. Jana usiku nimepiga sana simu zangu bila mafanikio yoyote. Na ungechelewa kidogo tu ndo nikupo naondoka hivi.
Unajua baby, jana nimepitiwa sana na usingizi. Sawa. Yaani nimekuta tu miss call asubuhi. Alafu unaondokaje na ulisema bado wiki mbili?
Chito. Mimi na wewe tumeongea kwamba tupange chumba na mimi nikatoa nusu ya kodi. Lakini wewe mwenzangu sikuelewi, unaonekana kama vile hutaki kuishi na mimi.
Hapana, sio kama sitaki kuishi na wewe. Ila kweli chumba nimepata na nimehamia, sawa. Lakini kilichotokea nilichogundua baada ya kukaa pale siku mbili tatu, nimegundua pale kuna uswahili mwingi sana. Alafu upende uswahili. Kwa hiyo nikaona nikikupeleka pale kama nitakuwa nakukosea hivi.
Sikiliza Chito. Wewe jukumu lako ni kunichukua mimi, kunipeleka sehemu unayoishi. Kukubaliana na mazingira, hilo ni jukumu langu mimi, ni swala langu mimi.
Najua na unajua kabisa sitaki kukupoteza. Basi jioni au kesho asubuhi, sawa, nitakupitia twende. Unajua baby, we ni nuru yangu pale ninapokuwa kwenye giza nene, lakini pia we ni macho yangu pale ninapokosa kuona, na kufananisha na chemchem ambayo ilikuja ghafla jangwani wakati nakaribia kufa na kiu cha maji.
Chito, sikia, mimi sitaki hizo ngonjera zako. Usianze kunisomea script mimi saizi sitaki.
Okay, basi nafikiri jioni au kesho asubuhi nitakufuata afu twende.
Sawa.
Au si?
Dada, lazima simu yako mara moja. Kuna mtu anataka nimcheki.
Mwekege vocha kwenye simu zenu bwana, shika.
Dada, mbona namba ambayo nilikuwa nataka nipige, mbona imeseviwa jina ambalo linanipa mashaka?
Bora alishaingia ruba. Ehe, kwa hiyo
Unajua nilikuwa nataka nimpigie Chito. Lakini cha ajabu naona umesevu nipe yote, afu ni namba ya Chito. Inanipa wasiwasi, afu mimi Chito ni mtu wangu.
Nimekusikia vibaya, Chito mtu wako? Hey. Haki ya Mungu. Kwa hiyo wewe Chito ni mtu wako. Cheusi? Ah. Haya basi, na mimi Chito ni mtu wangu.
Dada, hebu acha dharau basi. Hili halitoishia hapa. Namsubiri huyo Chito na Cheusi. Halitoishia hapa dada. Mimi sio demu wake, anahitaji kunioa. Tushafanya maandalizi yote, natakiwa mimi niolewe. Hakuna kunioa mwingine, ni Chito.
Hebu kwanza uwe na adabu, acha kunipandishia sauti tafadhali. Uwe na adabu kidogo.
Naona dada unataka kuvuruga ndoa yangu. Unataka kuvuruga ndoa yangu. Unajua una ndoa yako wewe.
Jamani, kwa ndoa gani jamani? Tuna miadi ya kuoana.
Hata hivyo bado ananiomba sasa hivi nataka nimzalie. Wewe unakuja katikati unaanza kuharibu mapenzi yetu.
Aliyekuambia wanaume wanalizika ni nani? Mpe kila kitu. We hata umpe papa na nguru pia, wala bado hawezi kulizika. Yaani achana na hiyo papa yenyewe, nguru yenyewe ukimpa bado hawezi kulizika. Alafu unakaa hapa ndio hivyo, ukiambiwa akili za kuambiwa ongeza na zako, leta simu yangu huko. Wewe unatia vocha kwenye simu yako, yote haya yasingetokea.
Vipi mama?
Safi, niambie.
Kama kawa.
Kama kawa, nakusikiliza.
Da, nimekuita Mamnyole hapa. Vipengele vyetu tulivyoongea, si unajua. Juzi ile umeniita kwenu pale ukanipigia mkwazo, oh mimi nataka kuolewa, nataka kukaa ndani. Sasa sikia, mimi mshenga nishapata. Kwa hapo limebaki swala la kuja kwenu tu. Hapo nakusikiliza wewe Mamnyole.
Sawa, sio mbaya, ila sasa tunaenda kuishi wapi baada ya kuoana? Maana kama ndo unategemea pale nyumbani babangu umechunda, yani umechina, yani umeingia ugeni kama utitili, yani sasa hivi hapaeleweki hata kidogo, hapakaliki. Yani kuna ugeni mpaka mwenyewe nimeshangaa.
Sasa umeona nyumba za familia sio za kutegemeka. Sasa mimi sasa hivi ningekuwepo ndani mule, singekuwa natolewa mkuku mkuku sasa hivi.
Ndio ufanye mpango na wewe utafute hela tukapange hata chumba cha kiza. Mimi nishachoka kukaa pale nyumbani. Umri unaenda, utazeekea pale pale, nataka kuolewa mimi. Nishachoka kubanwa banwa, kubanana banana. Kama hivi kapanga hivi mwisho siku kaja kapangua, mambo yamevurugika, yani hayaeleweki, yani kanichanganya kama nini.
Du, kweli sio poa. Ila poa tu. Nitapambana kwa sababu nataka kuishi na Mamnyole. Unajua mimi ninavyokupenda. Tamani leo kesho tuishi pamoja.
Hayo ndo mambo. Sasa ndo ufanye mpango na ufanye haraka haraka bwana. Mimi nishachoka kukaa pale kubanwa banwa. Tumaye tumejazana utafikiri mafungu ya dagaa bwana. Yaani mimi sielewi, yani yule mzee kanichanganya wewe. Yaani kanivuruga, kaniharibia mipango yangu yote yani. Yaani hapa nilipo hata sielewi nifanyaje, nifanye nini.
Kwa hivyo mazingira ya doo, sema nini? Sasa hivi mazingira yanaenda vizuri ndani ya hizi siku ngapi hizi, miezi miwili. Mbona itakuwa shega tu.
Ndio upambane kiume sasa.
Haina shida.
Tukakae huko kwetu.
Wewe nisikilize mimi, mambo yakikaa sawa, mimi nitakwambia mambo mamtu, njoo tuishi. Mamnyole wangu tena nataka kuishi na wewe.
Haina noma.
Usijali, mimi miezi hii miwili mitatu hivi mambo yatakuwa sawa.
Sawa basi fanya upesi.
Haina noma.
Haya.
Mwanangu, kiukweli kabisa mimi inaniuma sana. Tena unaniuma kweli kweli, sio mchezo. Eh? Haiwezekani Chito apite na Ashura, apite na Amanda, apite na Cheusi. Minja inaingia akilini hiyo. Alafu wewe Ashura, tambua wewe ndio mtu mzima, ni mtu wewe ni mkubwa kwa hawa watoto. Ushanifahamu? Nashangaa kuona wewe sijui ni kitu gani kili.
Ilikuwa ni bahati mbaya tu niliteleza.
Ashura, umeteleza hivi? Baba, nimesikia ninacho alichokiongea huyu mwanamke wangu ama
Nimesikia.
Ashura, unaweza kuniambia unateleza kunisaliti mimi? Unateleza kuniumiza mimi?
Unateleza kuja kunidhalilisha nyumbani kwenu? Baba, binti yako nimekuwa nikimpenda sana.
Ndio.
Baba,
Nakusikia mwanangu, ongea.
hiki anachokifanya Ashura ni sawa kweli kwangu?
Hapana, si sawa. Kiukweli kabisa hili shetani lililokuja katika huu mji wangu, sijui lina mguu mmoja, sijui lina jicho moja, sijui ni shetani leusi. Hata sielewi kitu gani kilichowasibu nyinyi watoto. Haya sasa, afadhali hawa watoto Amanda na Cheusi pale.
Ninachotaka kujua ni kwamba hapa nyumbani nimekuja kwa ajili ya kudhalilika ama nimekuja kusaidika? Ashura, hivi choko choko zote nilizokuwa nazisikia hapa maana yake ilikuwa ugomvi ni Chito? Chito. Baba.
Baba.
Baba, nitachukua maamuzi ambayo sijawahi chukua toka nimezaliwa baba. Hiki nilichofanywa nyumbani hapa ni dharau. Chito anatembea na mke wangu. Yaani ninateseka na shida za maisha. Ninateseka na namna ya kujikwamua, bado nateseka na huyu. Sawa.
Baba.
Sawa, sawa, sawa.
Samahani. Samahani, naomba unisikilize. Baba, naomba unisikilize.
Baba, nakusikiliza nini baba?
Kaa sasa unisikilize. Mimi si ndio baba? Kwani unafikiri hili mimi linanipendeza? Mimi sipendezewi na hili baba. Hapa ni kukaa tu na kujadiliana kuhusu hili.
Baba, inatosha sasa. Ashura, maumivu ulionisababishia yanatosha. Sina habari tena na mwanao baba.
Hapana baba, usifanye.
Kwa sasa nipo tayari kukabiliana na hali yangu.
Nisikilize mimi mwanangu, nisikilize.
Sipo tayari kuendelea kuja kuteseka ukweni.
Nisikilize mimi mwanangu.
Chito ni nani anakuja kumtembelea? Anatembea na mwanamke wangu Chito. Ah! Baba, hakika hili sitoweza kulisamehe. Na mwanao mimi na yeye ndio basi tena. Sina shida naye tena. Inatosha. Ndugu zangu, inatosha.
Baba.
Kwa heri.
Baba. Mingi shemeji yako ndo anaondoka.
Sasa nitafanya nini baba?
Na hii yote imesababishwa na dada yako yule pale. Kweli ukubwa sio akili. Sasa umewafundisha nini mpaka wadogo zako na wenyewe wameingia kwenye huo mtandao? Hili ni tatizo kubwa sana. Na kiukweli sitoweza kulifumbia macho. Hili sitoweza kulifumbia macho.
Mpangaji wako umwite kweli.
Chito, samahani, kabla mjaingia ndani nilikuwa nakuomba.
Kuna nini tena mzee wangu?
Nakuomba, mimi si baba house bwana father house. Kuna tatizo dogo sana. Hata kama sio dogo litakuwa kubwa, lakini nakuomba please, nakuomba kama baba. Kama baba mwenye nyumba yako, njoo hapa.
Hii familia ya Kiswahili.
Oya we njoo bwana, kumzeka kuita, mheshimu hata mzee wako, babako mwenye nyumba huyu.
Sasa mimi nimekuja na mgeni. Shikamoo.
Haitaweza kunisaidia hiyo shikamoo.
Alafu baba, mimi maji nimelipa, umeme nimelipa, ila taka nimelipa, ulinzi shirikishi nimelipa, na kodi yangu bado miezi 4. Sasa kama hivi nakuja na mgeni tunaitana kama hivi vikao ndo nini? Ndio maana nilikwambia babe, huku Uswahili ni mwingi, sikutaka kukuleta.
Na hicho ndicho unachokifikiria wewe kuhusu kodi, maji, sijui umeme, sijui vitu vingine na kadhalika. Hivyo ndivyo unavyofikiria wewe. Lakini ushuzi unaoufanya, unaojiambia mji wangu hapa, hutaki kufikiria. Umetembea na binti yangu Ashura, umepita na Amanda, umepita na Cheusi.
Baba, mimi huko sihusiki. Mimi yani sikuwa kimapenzi kwanza, nilipita na Chito kwa ajili ya kulipa kisasi kwa sababu ya Amanda alitembea na bwana wangu. Kwa hiyo mimi nilifanya kama kulipa kisasi. Mimi huko sihusiki. Ni kisasi.
Kwa nini ulifanya haya yote? Kwa nini umetembea na Chito wewe?
Nililipa kisasi.
Tumeshirikiana vitu vingapi wewe? Kwa nini unifanyie hiki?
Mimi sitaki ngumi.
Kwa nini unifanyie hiki? Tumeshirikiana vingapi mimi na wewe?
Sitaki mambo hayo. Hapa tunazungumza. Hapa tuna hivi ni nyinyi na mimi, nani kakerwa zaidi? Au mnajitoa ufahamu?
Mzee wangu, hii mbona kama mipango kutaka kuniharibia? Alafu kumtambueni, huyu ni mchumba wangu mtarajiwa. Siku zote sijaja na mtu hapa amuongei mada kama hizi. Leo mnaniongea mada kama hizi baada ya kuona mimi nimekuja na mgeni.
Chito, ulipo nipo. Uendi popote Chito, nakwambia. Umeniahidi vitu vingi, umenitumia vya kutosha. Uendi popote nakwambia Chito. Ulipo nipo. Usiniletee siasa kwenye mapenzi.
Umeona sasa? Chito, umewasikia? Sasa mimi nataka nikwambie hivi. Chagua kati ya hawa wawili. Mmoja wapo utakayempenda umuoe. Sio uniharibia haribia watoto wangu tu hapa.
Umenielewa? Chagua mmoja kati ya hawa wawili au waoe wote.
Toa maamuzi wewe. Ni mambo gani ambayo uliyofanya katika familia yangu? Unaona dadangu huyu hapa katoka kuachika sasa hivi hapa na mume wake kwa ajili yako wewe. Hao wote wawili umepita nao. Umekuja hapa kupanga chumba kwa ajili ya kuizalisha familia yangu. Umetembea na dada zangu wote wote dada zangu, na sijui kama mke wangu pia naye pia haujapita naye. Na sikuwa mke wangu pia naye umepita naye. Ni jinsi gani ambavyo mimi nitakavyoonyesha sura yangu mtaa wote huu hapa huu. Yaani umenizalilisha na umezalisha familia yangu. Kiukweli yani kitu ambacho nitakacho kufanyia wewe, yani nitakufanyia kitu ambacho ni kibaya sana katika maisha yangu.
Ah, basi sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Kwa huyu mpangaji wako baba, kama nitamuona hapa mimi lazima nimkate kichwa chake. Haiwezekani kitu kama hichi. Unanizalilisha mimi.
Sawa.
Hivi sura yangu mtaa wote nitaonesha vipi?
Basi, basi, kaa, kaa, kaa. Wewe mwanangu, mimi nakupa big up. Wewe na mke wako yule. Yaani nyinyi watu safi, tena ni malaika kabisa naweza nikasema.
Chito. Hivi haya ninayosikia ni ya kweli? Eh?
Baby, hapa hakuna ukweli wote. Yaani
Chito, kweli ukatembeage na ndugu wote?
Ndio mkeo mtarajiwa huyu. Kwa uchafu huu unaofanya hapa katika nyumba yangu hii, ukaniletea mashetani yenye miguu mimoja, sijui jicho moja, sijui kitu gani, shetani mweusi kama wewe.
lakini usio ungwana, ungeniita pembeni tukakaa tukaongea. Haiwezekani kama hivi unamwaga mchele kuku kibao, ndo nini hivi?
Nisikilize Chito. Nisikilize kwa makini. Uamuzi nitakao utoa hapa sasa hivi ndio huo, na wala haurudi nyuma. Hapa kwangu utaondoa.
Naondokaje kodi yangu babu?
Utaondoka.
Sheria za wapi? Nisikize, nisikilize Feti.
Chito, imetosha.
Sikia basi Feti. Angalia sasa mzee mambo yako.
Chito, hebu nisubiri hapa.
Anaenda wapi? Wapi sasa nenda wapi sasa? Sasa mbona baba sasa umemwachia ameondoka kivipi sasa? Na hapa anatakiwa wote awaoe.
Na nilimwambia ndio lazima waoe wote, achague mmoja kati ya hao. Kama atawaoa wote awaoe.
Chito, ulivyokuwa unaniambia oh baby, sijui pale Uswahilini utopapenda, mazingira sio mazuri, kumbe ulikuwa unanipanga sio? Chito, awali ya yote nilikwambia mimi sipendi uongo, lakini umenidanganya kwa hili. Siwezi. Siwezi. Na unajua fika kwamba nilikuwa nakupenda Chito. Yaani nilikuwa nakupenda nakupenda mpaka nakupenda tena. Ila umenidanganya. I say siwezi na sitoweza.
Feti, vinagongana vikombe kwenye kabati. Sembuse mimi na wewe. Ni miemko tu na tamaa za ujana ndo zimeniponza. Lakini moyo wangu wote upo kwako. Tafadhali usinihukumu kwa kitanzi shingoni. Mimi kwa sasa sina tofauti na Adamu ambaye alishauriwa na Eva ale tunda ambayo Mwenyezi Mungu alilikataza. Nimekuja mbele zako, nimekuja kutubu, nimekuja kukiri makosa yangu na nijue wapi nilipokosea. Tafadhali naomba unielewe.
Chito, nakujua fika wewe ni mtamu kwa maneno, lakini kwa mtu ambaye hakujui, mimi nakujua sana. Wewe ni zaidi ya shetani, tena shetani ambaye amevaa ubinadamu. Sikiliza Chito, nikwambie tena, naomba utege sikio unisikilize kwa umakini. Hata hii dunia hii ipinduke mara ngapi, hata tubaki mimi na wewe, watu hao wawili, siwezi nikawa na wewe. Yaani siwezi.
Feti, Feti, eh? Nifikirie, nipe japo nafasi ya mwisho. Naahidi nitajirekebisha.
Sikiliza Chito, kama nafasi nishakupa na ushaichezea. Mimi siwezi nikawa na wewe, yani siwezi.
Kwa hiyo unamaanisha niondoke?
Kwani sieleweki au? Siwezi kuwa na wewe.
Lakini nakupenda.
Chito. He? Vipi? Kwani seleweki? Kwenda vipi? Tena uharakishe huo mwendo wako huo.